Taarifa zinasema mchezaji wa klabu ya Yanga Jonas Mkude amefungua kesi katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam akiidai kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited fidia ya shilingi bilioni 1 kwa kutumia picha zake katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Twitter ambayo sasa hivi inafahamika kama X bila idhini yake. Mkude amefungua kesi hiyo ya madai namba 192 ya mwaka 2023 mbele ya Jaji Butamo Philip dhidi ya kampuni hiyo akidai fidia hiyo kwa kuvunja haki yake ya msingi. Ikumbukwe ya kwamba Jonas Gerard Mkude alikuwa ni kiungo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club yenye maskani yake mitaa ya Msimbazi jijini Dar es Salaam, na tayari alishatumikia vinara hao kwa zaidi ya miaka 10 katika eneo la kiungo, ambapo kwa msimu huu alitimkia kwa majirani zao Yanga na sasa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga, Young Africans Sports Club. Na hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia hivi punde tu, Mkude akiishtaki kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited na kuidai kibunda hicho cha shilingi bilioni 1 juu ya kile ambacho kimetokea, masuala ya kukiuka mikataba sasa. Masuala ya haki jinai sasa hapo, masuala ya madai. Sawa. Ikumbuka ya kwamba mchezaji huyo Jonas Gerard Mkude aliitumikia klabu ya soka ya Simba kwa misimu zaidi ya 10. Na msimu uliopita ndio ulikuwa msimu wake wa mwisho kuitumikia klabu hiyo yenye maskani yake katika mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo sasa hivi ametimkia kwa mahasimu wa Simba Sports Club wa kufahamika kama Young Africa, timu ya wananchi, ambapo anaendelea kutumikia nafasi yake ile ile ya kutawala dimba la katikati. So Jonas Gerard Mkude kwa sasa hivi anakichafua katika timu ya Young Africans. Sasa mara baada ya sakata hili, mimi huwa nakuwaga ni mpenzi sana wa comments juu ya kile ambacho waja wamekuwa wakikiandika mara baada ya taarifa hizi kutufikia. Mmoja anasema kama picha zamani zinatumika Liverpool mpaka leo, yeye nani? Aya, mwingine anasema ukienda Yanga kweli akili zinaisha, wamemdanganya sasa, kwa hiyo ndio kaona hata toboa. Ehe, huyu mwingine anakuja anasema ukisoma comments utagundua mashabiki wengi ni wa Simba, hamnazo. Aya, huyu mmoja anasema anajiita Pascal_M_Nzembi anasema nitarajia soon kuja kuwaambia. Au ndo ile wanasema ukiwa Yanga unakuwa hauna akili. Alikuwa ndani ya mkataba wa Simba, labda kama waliendelea kutumia baada ya kutoka Simba. Huyo ni mja naye. Mwingine anaandika kijana cha miemko, wahenga walisema usinyee kambi, na misemo mingi sana ya aina hiyo, kuna mafundisho mengi ndani yake. Epuka sana ushauri uchwara, jifunze kwa waliotangulia ndani na nje kama Matola, Mgosi na kadhalika. Pia nje akina Carrick, Van der Sar, Ole Gunnar na kadhalika. Kabla ya kufanya ulipo, jitafakari, ulipataje nafasi kujulikana kisoka? Kumbuka ni utu. Kumbuka daima, maisha sio fedha, mali wala dhahabu na kadhalika, bali maisha ni utu. Na kushauri nikiwa kama kaka ama baba yako, ukiona inafaa utafuata ushauri, ukiona sio basi yangu masikio na macho, niwe hai ama nisiwe hai. Huyo ni Tembea Nyaburi underscore akimpa kijana ushauri. Mwingine anasema hilo tangazo limetoka baada ya yeye kuondoka au lipo la zamani akiwa mnyama? Haya, hayo ni maoni ya waja. Mwingine anasema Mkude acha ujinga. Mwingine anasema kumbe kuna mtu anaitwa Mkude nilishamsahau. Da, hatari sana. Itakuwa kama ya Boko kama atafanikisha wanasheria makini. Kesi ya Boko nilichambua yote, unaweza kufuatilia zaidi. Mkude sasa hivi kama wakili anafungua tu kesi. Sawa. Mwingine anasema uzuri wa sheria sio kila mtu anajua, unaweza kushinda kesi alafu nyie mnaongelea dhana au hisia, mtabaki midomo wazi. Mwingine anasema Mkude nichukue mimi kuwa mwanasheria wako, mimi sihitaji gharama kubwa, 9% tu ndio nitakuchaji, tukimbize hayo maokoto maokoto. Hatari kweli. Aya, huyu anasema Africa_continent_ anasema kama sheria hamjui mna comment, bora mtulie. Kisheria Mkude yupo sahihi kabisa, na kama ana mwanasheria mzuri anashinda kweupe.
Ikumbukwe picha ya mtu ni faraha yake inayolindwa chini ya ibara ya 16 ya kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, huyo ni mdau kutoka Instagram amefafanua kwa uzuri kabisa juu ya kile ambacho kimetokea. Jonas Gerald Mkude anaidai kampuni ya Metli kiasi cha shilingi bilioni 1. Fanya kusubscribe kama hujasubscribe, fanya kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata info and new updates kila tunapoziweka. Sio mbaya pia ukadondosha komenti yako hapo juu ya taarifa zetu ambazo tumekuwa tukiziweka.